Sema ni watu ambao kwenye stage mnaumiza sana na show zenu huwa hazipoi mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Natamani kujua ni muda gani mnaweza kutenga kuweza kufanya makubwa kama haya.
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukaitwa show kesho ukaitwa leo, si ndio? Kwa hiyo unakuwa unapata muda mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo kama nafikiri kwa show ya Mwanza, tukapata email kama tunabidi perform show ya tarehe 3 Disemba Fiesta. So maandalizi yetu yalianza toka siku hiyo, kwamba unajua kabisa kama mimi mwezi wa 12 nitakuwa na show Disemba, sababu na show Dar es Salaam maybe tarehe 3 Disemba. So kuanzia hapo maandalizi yanaanza, vitu vyote ambavyo naamini kwamba show hii itakuwa na audience hii, kwa hiyo inabidi nivae hivi, niweke playlist hii, au sio, nifanye hichi, nifanye hichi, hichi. Kwa hiyo yanaandalika kuanzia siku hiyo utakapopata show. Na ndio maana kila show tunaofanya zinakuwa za upekee, au sio? Dressing zinakuwa, yani uvaaji unakuwa una uvaaji wake, kila kitu kinakuwa chake. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza kitu kimoja kwenu ambacho nimekipenda ni watu ambao mmeconnect, makundi mengi yanakuja na kusepa, yanakuja na kusepa. Kuna siri gani hapa kwa Mabantu katikati ambayo watu wengi hawana?
Mimi nafikiri umaskini tu, nasema kila siku ni umaskini, sababu hatupendi umaskini. Na tushaamini mziki ndo utajiri wetu ulipo. So tunatamani mafanikio makubwa sana. Tunachokifanya hivi hatuvifanyi kwa vibe. Tunaogopa. Yani sometimes ukipata kwenye stage afu kuna watu kama hivi mabantu afu tunafikiria dai Mwenyezi Mungu tujalie kadri kwa Mungu, watu wakiambiwa kwenye show wanaopanda ni mabantu, basi vibe iwe kubwa zaidi. Sababu nitakuja kujisikia vibaya siku kwenye stage mabantu afu kimya, tutajisikia vibaya. So tunapambana kila siku kwa Mungu kuhakikisha zinatoka nyimbo nzuri, au sio? Tunafanya show nzuri, tunakuwa nadhifu kwenye kila party, imadi kuhakikisha mashabiki zetu wanaona kile wanachokisupport.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa, ngoja nihamie kwa mwanangu bana. Mabantu nyinyi mnafanya vizuri by the way, lakini Watanzania wanajiuliza Mabantu hakuna zile collab za international na muziki Kiafrika.
Yani, kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kubariki, tutaona vipaji vingi sana kupitia mabantu, au sio? So lengo letu ni kusaidia kama sisi tulivyosaidiwa. Masuala ya kusaini au kutokusaini sijajua huko mbeleni, but na imani kabisa sisi tumesaidiwa bila kusainiwa mpaka kufika hapa. So inshallah, na imani hizi ni biashara. Kama itafika kipindi tutaamini hii ni biashara kama the way watu wanavyozungumzia, unajua zile. Sababu bado hatuna experience. Tungekuwa tushawahi kusainiwa, then tushawahi kulipa, yani tushawahi kulipiwa mavideo japokuwa yani kwa mikataba, ningekuwa na hiyo, unajua ile kwamba inabidi na sita sign, but tumesaidiwa. Tumeshashala out kwa kina Jombi, kwa kina Godfather, walitia nguvu zao mpaka sisi hapa kufika bila mkataba, bila kitu chochote. So tunatamani sisi tusaidie hivi. Ila ikitokea kama kuna biashara, kuna hela, inabidi vitu hivyo ndio viende, sababu tunakuwa vitu vinakuwa kwa kasi, au sio? So ikibidi hivyo itabidi iwe hivyo, but lengo letu kusaidia watu kasi sisi tulivyosaidiwa.
Yeah.
Yeah.
Hii ni December, tunamalizana na mwaka. Tumefanya vitu vingi sana Januari mpaka hapa tulipofika, au sio bana? Na mpaka sasa tunapoongea hivi watu wachachia ma album, wachachia ma EP kwa Mabantu. Tutegemee nini kabla hatujamaliza mwaka? Tunamaliza mwaka na nini?
Sema muda si mrefu hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, inaweza kawa kwa ubaya au kwa uzuri, but tunakuwa, au sio? And kwa mwaka huu Mabantu tumepata collabo nyingi kidogo. Na za wasanii ambao wanafanya vizuri wakubwa. Sisi tunaamini hizi collabo zinazotoka hatuzichukulii kama za msanii mwingine, tunachukulia ni nyimbo zetu pia. So tunatamani tuzipe nafasi. So kama hapa last song ya Meja Kunta featuring Mabantu Demu Wangu, au sio? Nyimbo mpya kabisa. Imetoka juzi tu hapa. So tuna amani, tuna kila sababu ya kuipa nafasi, au sio? Tukisema leo nyimbo imetoka juzi afu leo Mabantu tuachie nyimbo, tutaanza kwa tunasumbua mashabiki waende huko waende huko, unajua zile. Kwenye bio hapo tutaweka linki ngapi? Linki ni moja tu. So for now I enjoy tu nyimbo Meja featuring Mabantu. Kama kutakuwa wana pumzi wanaweza kupokea balaa lote kutoka kwetu, watuambie, kwa sababu tuna imani tutakachowapa ni kile wanachokihitaji. For sure bro. Tuna imani hiyo, tutakachowapa ni kile wanachokihitaji. Maybe tu tulete mbwembwe, tuwatake na watu wa nje, kwa sababu tunatamani pia Na watu wa nje wasikilize muziki yetu. Tunataka ma Spotify kule yachafuke. Kama ma YouTube huku tunagusa mamilioni mamilioni, tunataka na ma Spotify huko yaguse mamilioni mamilioni. So ni madi isiguse hizo mamilioni, kunabidi kuna baadhi ya vitu tunabidi tupinduke baadhi ya vitu kuongeza, si ndio? So ukiona maybe nyimbo haijabasi kwenye kubole kama unavyojua mabantu, maybe tunaleta mbwembwe hizo, au sio? But tuna imani wana enjoy muziki mzuri wa sasa hivi mabantu kwa nyimbo zote. Mwaka huu hawezi kuamini tumeacha nyimbo mbili tu, Taa na Leo. Ila na maana wametosheka, au sio? Naona watapaliwa tukiwapa kazi nyingine kwa sasa hivi kwa sababu bado wana enjoy hizo collab. So inshallah kama watakuwa na pumzi ya kupokea nyingine, nyimbo zipo nyingi sana. Yeah.
Niliambiwa leo kwa mujibu wa watu bwana, akasema leo Marioo hakuhusika kabisa mule ulivyotakiwa kufanya, ila alikutana na vibe tu akapenda. Hivi kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
We are family, tulikuwa studio kama ni kawaida, ujue exclusive inakuwaga kwa mashabiki na media labda, but si wasanii ni watu ambao kila siku kwa Mungu tunaishi. Yaani mimi kila siku kwa Mungu ni naweza isipite siku tatu bila kuonana na baadhi ya wasanii wenzangu. Maybe tutakutana Masaki tunacheza mpira, unajua zile, maybe tutakutana studio sana sana kwa sababu sisi tunapenda sana mpira. Kuna wasanii kama wawili watatu hivi au kama mikeka maximum kama 7 au yani piga huwa ni kila siku kila kwa wiki lazima nikutana nao mara tatu. Akiwepo au sio Mbosso, Omeja, unajua zile ni wasanii ambao wengi, yani wengi sema nitaje moja moja sasa nika nini. So hata studio tunakutanaga hivyo. Tulikuwa studio kwa Gachi tunafanya kazi, ali pull up akakuta kazi tena, tulikuwa tunafanya kazi na Mimi Maz, wakati wanaondoka tushamaliza kazi na Mimi Maz, tukaplay nyimbo yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kwa sababu si pale ni nyumbani kwa Gachi. So aka hivyo sebleni akanalisikia, unajua zile, akaja, unajua inoma ile, I have some buzz, unajua zile familia tia brace, kwa sababu nyimbo yenyewe la Baraka si unaliona ile. So my brother tia brace zake, kwa hiyo akatia brace wa family. Alhamdulillah, swala la baraka unaliacha baraka itawale. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo imekuwa nyimbo kubwa sana. Mimi binafsi najisikia faraja sana kwenye playlist yangu au playlist ya Mabantu kuwa na nyimbo kama leo. Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao watu wanaamini tu Mabantu ni watu wa maybe watu wa kuchangamka sana, unajua zile. Na enjoy ni, au tuna enjoy tukiona stage tukiimba leo watu leo wanavyoenjoy. Tunaona kabisa huu ni mziki mkubwa sana ambao watu walikuwa wanatamani kuona kwa Mabantu. So inshallah mengi yanakuja na nikuhakikishie tu uwezo ni mkubwa sana. Hizi mimi hakuna kinachokuja kwa bahati mbaya bro.
Oh yeah.
Trust me, hakuna kinachokuja kwa bahati mbaya. Usikie eti mtu anakuja eti bahati. Hakuna kinachokuja.
Hakuna, au sio?
Inakuwa inatumika akili kubwa sana, nguvu kubwa kubwa sana, investment ya kila kitu mpaka hivyo vitu vinakamilika. So nikuhakikishie kila unachokiona kwa Mabantu akija kwa bahati mbaya. That's why kikija kinafanya vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi inatokea moment kuna record label moja kubwa inamtaka mmoja kati ya nyinyi.
Hiyo kwa uchawi huo.
Eh?
Uchawi huo.
Umeona sida hapo mwanangu.
Yes.
Pongezi kwenye hilo swala ibada zinazingatiwa.
Asante, asante. Asante, asante sana.
Ibada nyingi bwana.
Asante sana. Sio wa Mungu.